Tunawasalimu wote. Ni matumaini yetu kwamba mnaendelea vizuri, mmekuwa na wiki njema. Tunasema asante kwa kuwa nasi tena katika siku nyingine ya kujibu maswali. Karibuni sana. Tunaitwa Elwyn's TalkShow. Jina langu ni Winnie, mme wangu anaitwa Elisha, na tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana katika kujibu maswali katika namna na uwezo ambao Mungu anatuwezesha. Basi karibuni sana, tutaenda moja kwa moja ya katika kujibu maswali zine.
Yep. Yes. Twende moja kwa moja. Swali tunauliza kama ifuatavyo. Hello Elwyn's TalkShow. Mimi kijana nina umri wa miaka karibu na vuka 30 sasa. I am ready to settle down. Nimekuwa na msichana, kiukweli she is lovely na kuna chemistry baina yetu, ila yupo tofauti sana na mimi. Ana matumizi mabaya sana ya kifedha na yanakwamisha kuendelea, na kila mara akiona kitu anakipenda anakitaka. Hata nikipanga kitu haelewi, mara simu fulani, iPhone fulani, na sio kwamba hana, najitahidi ila nadhani haridhiki. Tunapendana na najua kabisa ananipenda, na tunacheza tunataniana vizuri, ananiambia ananipenda na najua, na sasa ndani yangu natamani niwe naye, ila naogopa, nifanyeje? Natumaini mmesikiliza swali vizuri. Yes, karibu.
Wanapishana kifedha, wanapishana katika matumizi ya kifedha.
Yeah, unafikiri kwanza huyu anasema ni msichana kiukweli. Okay, msichana wake huyu anakuwa ana matumizi makubwa ya kifedha. Yeah, ndio maana huyu msichana anataka kila kitu. Kwa hiyo inamkwamisha huyu kijana kuamua ku make decision kwamba aendelee naye, yani amuoe au la.
Mm.
Hapo ndio mahali ambapo wapo. Unawasaidiaje?
Sijui, labda uanze kuwashauri wewe hapo tuone.
Okay, mimi ninafikiria cha kwanza nafikiria naweza nikasema kijana not kumdekeza, kumdekeza ni wajibu wako.
Mm.
Nafikiria umemlea kwa namna hii kuanzia mwanzo, na ni kitu ambacho relationship nyingi zinavyoanza zinaanza katika msingi usio sahihi, na msingi usio sahihi kwenye relationship yoyote huishia kuwa na matokeo mabaya. Inaonekana ulivyoanza na huyu dada, ulianza kwa kumtupia hela, au kwa lugha nyingine, kila ambacho alikuwa anakisema anakitaka kwa unampa, akisema hivi unampa. Alafu sasa hivi imefika mahali na wewe unahitaji kusettle down. Settling inakukwamisha kwa sababu unaona mwenzako maybe ana spend more kuliko unavyotaka, unavyofikiria. Ninapenda kukuambia kwamba cha msingi, ongea naye, mweleweshe, weka msimamo wa kifedha sehemu, na msimamo wa kifedha sehemu ukiweka, mwekee matokeo ya kumwonyesha kwamba sio kwamba unamnyima fedha kwa matumizi that they are not necessary.
Mm. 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 Mm.
Mwonyeshe kwamba mpe pocket money katika kiwango cha kwamba this one is for you in a monthly time. Yeah, we mwenyewe unajua hataki simu, hataki nini, lakini kuwa na vitu vingi ambavyo si necessary au very important in your life ni kuongeza makorokoro na nyumba itakuwa disorganized ukiwa na vitu vingi.
Hawajaoana lakini hao.
Then wanaenda kwenye kuoana, ndio nyumba itakuwa very disorganized kama Utaendelea hivi, unaweza ukaamua sasa ukamwacha katika tabia hii, alafu ukajikuta unaenda kukopa ili upate fedha kwa ajili ya kufanya hiyo harusi na mipango yote, lakini at the minute unaingia nyumbani atakwambia nataka hiki, nataka kile, nataka kile, nataka kile, ambapo kitaweza badala ya nyie kuendelea zaidi itakuwa mnarudi nyuma, yani bila mpango. Kwa hiyo cha kufanya, ongea naye, weka msimamo kama mwanaume, mpe frame time kwa muda labda wa wewe mwenyewe ujiwekee frame time kwa muda wa muda fulani, na kama hajastiki kwenye position ambayo unataka, please ku cancel the mchumba things in order for you to get a wife material ambaye atakuwa ni mtu ambaye mnapanda the ladder together is not a sin. Kwa hiyo ninakuambia kabisa ku cancel, ku end up the relationship ambayo inakuumiza kichwa is not a sin, but as long you end up not kutapatapa, you end up in order for you to get a wife or a husband material ili uweze ukapanda the ladder together katika msimamo unaowafaa, kuliko uingie kwenye eneo ambalo ukipanda huko the fourth step unarudishwa chini uanze tena. Hiyo itakuwa na as long umeiona mapema sasa hivi, ni wewe nafasi yako sasa ya kumanage hii kitu. Weka mstari, uambie kwamba na matumizi hapa nyumbani uko fine, unajua kwamba hii yuko fine hapo kama uishi naye anaishi mwenyewe, unajua kwamba yuko fine, labda hana shida ya renti, hana shida sijui ya chakula, unajua na unajua kweli yuko katika hadhi nadhifu, mna match. Nikisema hadhi nadhifu, mna match, sio wewe uko level hii mwenzako yuko huku, hapo inakuwa haipendezi. Lazima mwe mna match. Sasa kama mna match, basi mwambie mimi kila mwezi mwekee kulingana na kiwango chako na plan na budget as a mnataka muone familia, mweleze matokeo, mambo ambayo yanakuja ya familia, mweleze mipango iliyopo, mwambie na yeye itapendeza na yeye pia acontribute kwenye mipango iliyopo, ili utakapomsaidia hiyo level ya pocket money unayompa itakuwa inamsaidia yeye kusave na kununua anachokitaka. Akinunua anachokitaka in a monthly basis na akaikaisha, next month mpe kile kipato. Ukiwa umebarikiwa zaidi in a month unaweza ukamwongezea pia, sio mbaya, lakini kutapanya ukienda naye out, yeye nataka hiki nataka hiki, uko kama mtu ambaye anaenda ana njaa sehemu, anaagiza lundo la chakula, alafu ikija chakula anakula vijiko viwili vitatu, ameshiba, alafu the rest vinaenda kumwagwa. That is not fair. Kwa hiyo kaa naye chini, ongea naye, plan as a man, listen as a woman, na from there now move, mna move on pamoja. Akikataa, asipokubali, is not a sin to end it out.
Yeah. Mi labda ningeongelea generally kwa ajili ya kusaidia wengi, especially wanawake, ni kwamba wasichana sasa hivi kwa ulimwengu wa sasa, wasichana ukipata mwanamme ambaye anataka kuweka yani pesa, anataka kuweka nani finances sawa sawa, anataka kubudget, anataka matumizi ya pesa yaende vizuri, huyo ni mtu wa kumshikilia, yani kwa maisha sasa hivi, unaona. Kwa hiyo wewe dada ambao uko pale, ambao unataka kumtumia mwanamume, unataka kuchukua kula hela zake tu, unataka ukitolewa outing labda kwa mfano, wewe ndo una nani una anakufanyia kila kitu, unaona eh? Unatumiza afu unataka huyo huyo mwanamume aje awe mume wako, yani mtakuja kupata shida baadaye. Unaona, kwa hiyo ni msingi sana kama ni mwanamke au ni dada girlfriend wa huyu kaka, anataka kuweka matumizi ya fedha, anataka kufanya matumizi ya fedha yani yawe ni mazuri katika maisha yenu ya baadaye, kumbatia hilo jambo.
Maisha sasa hivi ni maisha ya budget, na kuna nyanja nyingi sana za kubudget fedha, na ikija katika budget haimaanishi kwamba kwenye budget unakosa hela ya kwenda kununua kagauni au unakosa hela ya kununua ka makeup au unakosa hela ya kununua ya kwenda outing.
Yeah.
Hapana, haikunyimi hivyo. Sema mnakuwa mnaweka mahesabu yenu sawa sawa, mnajua hii 10,000 hii ni kwa ajili ya mimi kila mwezi kufanya vitu ambavyo ninavyovitamani. Alafu inabidi pia cha pili ni kwamba muishi live to your means. Unaona, msiishi juu ya kiwango cha income ambayo inaingia, pesa ambayo inaingia. Kwa kama mshahara huyo kaka ni 30, mtakuwa muishi yani maisha yenu yawe ni ya chini ya 30, unaendelea, not juu ya 30, kwa sababu hizo zingine mnafanya mnapata wapi? Unaona, ndo kupeana stress. Sorry, ndo kupeana stress. Unaona, kupelekeshana, kufanya kuanza kutafuta debts na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni time sasa hivi, yani ulimwengu umebadilika. Ulimwengu sasa hivi ni ulimwengu wa budget. Ulimwengu sasa hivi ni wa kuweka vitu mambo, yani mambo open, unaona eh? Ni ulimwengu wa kusave pesa. Yani wadada, huu ni ulimwengu wa kusave pesa. Huu ni ulimwengu wa kufanya vitu ambavyo vinakuletea hela. Huu ni ulimwengu wa sasa hivi ni wa kufanya yani kazi mbili tatu, nne. Unaona, zamani ilikuwa mwanamke ni kazi moja, sasa hivi hauwezi ukaishi na kazi moja. Ni watu wa nchi za Ulaya ndio walikuwa wanafanya, unasikia mtu anafanya kazi tatu, mtu anafanya kazi, lakini hata sasa hivi Tanzania yani ni amka amka sasa hivi.
Everywhere, not only Tanzania.
Unaona, ni ulimwengu mzima kwamba kwa income ya mtu mmoja, ya mke na mme, haitoshi kwa jinsi ambavyo tunavyoenda kwa baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo wewe dada uko hapo nje unanisikiliza, tafadhali yani chukulia hili kabisa. Acha kuweka pesa mbele. Pesa sasa hivi ni za kuhifadhi kwa ajili ya watoto, unaona eh? Nani yani kuweka from generation to generation, unaelewa? Tunafikiria yani corona imetufundisha, yani corona imetufundisha watu, imefundisha millions of people, hata matajiri wenyewe, unaona, sababu hakuna kitu ambacho kiko certain, nothing is certain sasa hivi.
Yeah.
Tunamtumaini Mungu ndio, tunaenda makanisani ndio, tunaomba ndio, lakini things have changed. Lazima tuamke, yani tuamke kifaa mpya, tujue kabisa kwamba hii time hii sio time ya kuwa na manguo labda mengi, unaona, kwa sababu hizo ni pesa ambayo unawapa watu wengine, ma designers and stuff like that, unaona. Kwa ni bora ununue kitu kama viwili vitatu ambavyo ni expensive, ambavyo you just play around with it. Ukinunua gauni moja, hilo gauni ujue kwamba utalivalia cheni fulani itakaa vizuri, utalivalia belt itakaa vizuri, hautalivalia kila chochote itakaa vizuri, the same dress, unaona, unalivaa in 3 4 4 ways, unaendelea. Your makeup, nunua makeup ambayo ni nzuri, moja tu, aina moja, unasikia, ambao ukipaka all the time inakukaa vizuri. So unakuwa na makeup foundations nne, unakuwa na foundations tano, like how, you know what I mean? Yani jitahidini when it comes to finance, ni bora tu usave, utumie hela nyingi kuna chocho kitakulast long kuliko kununua kidogo kidogo. Na mimi naongea hivi out of experience. I'm talking out of experience and what I've learned. Kwa sasa hivi nataka vitu vikubwa, lakini sasa inachukua longer time because my foundation when it came to finance was I was not bad but I was not great as well, unanielewa? So I'm talking out of experience kwamba sasa hivi ni mwendo wa kusave hela, kusave hela, kusave hela na kuwa na vitu ambavyo ni vya, yani ni vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye napenda vitu vizuri, unanielewa? Na vitu ambavyo ni vizuri ninavyo like 10 years ago, hizi ndio hata before sijakutana na mume wangu na vitu vangu, magauni, nguo zangu, and I still wear them mpaka saa hizi. I bought them expensive, unaona eh? Jeans, nina jeans zangu mbili tu za ambazo nilizinunua ghali za label na ninazivaa na nikizivaa hazijaisha quality. Kwa I don't have to have like 100 jeans. Nilikuwa nayo nzao kukuta nina jeans kama blue sijui ngapi, black sijui ngapi. You understand?
La kufungua duka.
So I can open a shop. Ukija viatu ndo usiseme. Mimi viatu usiseme, don't talk. Lakini ndio nahitaji kusema kwa msichana mwingine ambaye anaingia kwenye ndoa, umepata kijana ambaye anakushauri vizuri, yani kumbatia hilo, embrace it, alafu na usione kwamba anakufanyia kwa yani kwa out of chuki.
It's love. Unanielewa? It's love. Kuna vitu ambavyo investment ndo maneno ya siku hizi, unanielewa? Hustling ndo maneno ya siku hizi. Terminology hizo mbili, invest, hustle, invest, hustle, invest, hustle. So to me, yeah, na mkina Mungu na counseling na kuongea vitu, kuweka vitu black and white on the table, hayo yani mtakuwa mko sawa. Yani huo ndo
Yeah, na nafikiria kitu kingine ni kwamba nafikiria the problem ambayo nimeiona wakati unaongea ni kwamba watu wengi, wanawake wengi au probably wanawake, nichukulie wanawake kwa sababu wao ndio mategemeo ya kuolewa.
suggestions, no advice, yeah. Yeah.
Nafikiria wanawake wengi wao wanafikiria kwamba for me kuwa na vitu vingi ni hana uhakika kwamba huyu mtu atakuja kuenda naye, yani atakuja kumuoa. Pengine nafikiria inaweza ikawa ni hana uhakika huyu ndiye ambaye atanioa, nitakuwa naye. Kwa hiyo anajiwekea vitu ili kama huyu ikiendi basi ajaye anakuwa okay easy, anakuwa na nani na ile,
Ni wrong attitude. Mimi nasema kwamba ni wrong attitude kwa sababu gani? Yule kaka atakimbia, atakuacha, anataondoka na akili anasema kwamba yule Sara yule, yani ni mwanamke mbaya, alikuwa anakula langu tu.
yeah, ndio hapo nilikuwa na yeah.
Hebu imagine. Kwa unajulikana kwa yani jina lako linatamkwa kwa mabaya. Ni bora mtu aondoke akutamke kwa mazuri, unanielewa, anakumisa na kukumbuka jinsi alivyokuwa anamtekea na nini na nini, lakini sio kwa mabaya. Usikumbuke na watu kwa mabaya.
Yeah, especially kwenye terms za hela.
Unaona, na watu wanavyokuongelea maneno, yani maneno ni kitu ambacho kinani, yani ni mbaya sana.
Yeah. Ningekuwa niko mbali, angekuwa najua nimempa hela nyingi, ningekuwa niko mbali.
Huyu alikuwa ananichuna tu, you know? Alafu na wewe utakuja kutaka kuwa na maisha yako, wewe dada unataka kuwa na maisha yako, utajua kuolewa, utakuja kuwa na watoto wako. Watoto wako na watakuja kufanya hivyo na watu wengine. So be careful on what you do to other people.
Yeah.
Be careful on what you do or what you say to other people.
Nimependa pale uliposemelea kwamba nafikiria ni vizuri kwa yeyote, even a man or female, wote uwe na tafuta hela ununue, kama ni handbag, buy your one or two handbags, yani ambazo ni nzuri, ni quality.
Yeah. Wote. Yeah. Nzuri. Yeah.
Utaspend a bit more, lakini utaondoka na kitu ambacho ni quality.
Yeah. Kizuri. Yeah, na utakaa nacho muda mrefu.
Same with shoes. Kwa wanaume, mimi ninge advise wanaume, kama sijui mnafikiria labda kuna ile mitoko ya unahitaji kuvaa suit, you need to have maybe, I can say a man need maybe three suits is enough. Have your black suit, buy your blue suit and buy your brown one, I guess, or any other color of your choice.
One. No, any other color. Pia around na mashati.
Ni kitu ambacho kinaenda na mashati mengi mengi.
Yeah, hizo rangi, yeah.
Yeah, hizo rangi zinaenda na shati nyingi nyingi. Kiatu, go and spend it, take two pair of shoes barabara, yani ambayo itakaa na wewe muda mrefu. Halafu chukua nini kingine, yeah, buy a nice car if you can, ambayo you know the car that will not give you wahala or problem. Unapeleka garage all the time, gari linakulaza garage. The amount ambayo una spend in the garage is the amount ambayo unaweza ukajikuta umefanya something ambacho ikawa ni kitu kizuri kikaleta mafanikio kwenye familia, lakini unakuta gari imeng'oka engine, gari sijui inatakiwa imetoka nini
Yeah. Yeah. Taxi, matumizi ya taxi kila wakati.
kila wakati when you go and buy something you pay extra for the tax and all that, na unakuta yani saa ingine repair ina cost more kuliko. Kwa hiyo ni afadhali mfikirie vitu kama hivyo na vitawasaidia sana. Yeah. Mpaka hapo nafikiria tuingie kwenye swali lingine after the break.
Yeah.
Yeah, karibu tena baada ya break. Nafikiria swali ambayo tumelijibu litakuwa limeenda sawa. Sasa hivi hebu tuende tena kwenye swali lingine. Anasema hivi. Anasema nipo kazini hapa, nimemwona kijana nafanya naye kazi, na mwanzoni wala sikuwa na feelings naye, ila tumekuwa tukienda breaks pamoja, tunaongea mengi na anafurahisha, na mara Wafanyakazi wakaanza dhania sisi wachumba, maana wanatutania, mara mnaendana na kadhalika. Sasa kidogo kidogo naanza kumfeel na naona naye ananijia, mara amenilipia canteen breakfast. Anavyoongea naona anataka kusema kitu, ila kiukweli na mfeel sasa, ila he is not my type. Akacheka. Sijui nafanyaje. Hey.
Wow, mambo ya type. Hivi type ndo hizo, type ndo hizo kwamba mrefu, mfupi,
Ah, okay. Type yeah.
hizo features.
PDG.
They are good.
Yeah.
They are good. Mtu kuwa na kusema kwamba nataka mtu mrefu, mwembamba, I don't know.
Yeah, it's your choice.
Ni vizuri, ni choice yako.
Yeah. Yeah.
Ila sasa kufall in love kwa sababu watu wengine wamekusukuma sijui.
Oh, mimi nafikiria huyu dada lazima uweke baadhi ya vitu down. Unaona, you don't fall in love because you're missing the treatment of this kind of canteen, anakulipia, she is talking nicely. No, no, no. Unaweza ukawa hivyo ndo vitu vinakuvutia ambavyo haviko kwenye type ya kwako, lakini kwa sababu ni one of the things ambavyo vinakutoa stress labda, kwa hiyo unataka. Mimi nikikusikiliza hapa, sio kwamba unataka ku fall in love, no, sio kwamba unataka ku move out na yeye, ila unataka ku spend time na yeye. Nafikiria unataka ku spend time na yeye, kuwa na company na yeye, lakini sasa hii company ni company ya ki relationship while you are waiting for someone ambaye is your type.
Good company. Yani he is a good company.
Nafikiria sasa cha kukusaidia dada ni kwamba usiingie kwenye sehemu ambayo haupo sure, not 100% but haupo sure katika vile vipengele ambavyo umeweka ambavyo unaviita ni type. Na type ya mtu usiangalie kwa nje sana. Huyu mtu unaweza ukaona sio type ya kwako kwa sababu umemwangalia kwa mirror outside, lakini kumbe huyu anaweza akawa ni mzuri kuliko ile type ambayo ulikuwa unafikiri unasema mfupi au mrefu au mwenye kichwa kipana au kichwa kidogo au mwenye ndevu au hana ndevu. Unaona, hivyo ni vitu vya nje. Nenda, get out of the box, alafu nenda nje. Unaweza ukawa una miss a huge person ambaye anaweza akawa ni mtu ambaye akawa ndiye the perfect man katika mahusiano yako kuliko hata the type ambayo unaifikiria.
Yeah.
My suggestion ni kwamba go back to your type, kaa chini, angalia kama uliandika kwenye daftari, find out kwa nini wewe ulikuwa unataka type hiyo, alafu mpaka sasa hivi haujaipata hiyo type unayoitaka.
Na je, wewe ni type hiyo?
Na wewe je, ni type hiyo unayoitaka?
Utaka? Ukifika hapo uta
Ukifika hapa sasa, watu wengine ambao inakuwa ni problem, they want a type ambao they are not in that type.
they are not.
Alafu hata mkikutana na yule mtu mnabaki ku admire mpaka mnatamani kudondoka, yule mtu anapita tu. Unakutana na mwingine unatamani hata kugusa, hata kusalimia, hata kusimalie, anakupita kando.
Yeah.
Unabaki na maswali, this is my type, kwa nini wananipita? Lakini swali ni kwamba is your type but you are not his type. When you talk about the type, make sure now una reach that ladder, una try your best. You cannot even, unaweza usifikie pale, lakini you can try your best kumatch their target of that quality ambayo unaitaka. Lakini kwa kusema hivyo ni kwamba pengine huyu ndiye mtu ambaye anakufaa.
Yeah. Just quickly, kuna scenario moja ambayo kuna mdada alimpenda mkaka. Huyu mkaka alikuwa ni very prominent person, yani kwamba yuko kwenye kwenye kwaya, yani yuko ni kaka mtu mzuri hivyo, yuko kwenye public figure tu anamjua nini na nini, wadada wanamshadadia, kaka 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 nini na nini. Kwa hiyo dada aka fall in love na yeye. Alafu huyu dada akaa anaweka effort, akapour her heart everything. Alipomfuata yule kaka akamwambia hivi, Kama ndio najua unanipenda na mimi nakupenda, lakini naomba tufanye nani mapenzi yetu yani iwe ni siri. Kwa hiyo nobody should know. Walikuwa wanatoka kanisani.
Mm.
Alafu kulikuwa kuna sasa wakati dada anamfuata huyo kaka ambao ndo ana hiyo type yake, ambao ni type yake sasa.
Mm.
Alikuwa anafuata na kaka mwingine ambao sio type yake. Kwa hiyo dada huyu kaka anamfuata, anamwambia mimi nakupenda, na akamwambia ah, tena mimi usinipende tena usinifuate si de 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 de.
Mm.
Kwa akambrush off completely. Kwa hiyo dada kana anafuata sasa, dada huyu kaka ameshaambiwa, huyu dada ameshaonya, ameambiwa shh, nyamaza. Yaani hapo usinitaje hapa tukiwa hapa, yani mimi na yeye hatujulikani.
Mm.
Kwa anasema sasa kwa nini, lakini kwa sababu nampenda, sababu ni ana vitu ambavyo mimi navipenda, mtu ambaye anajulikana na watu, mtu ambaye yuko kwenye huduma huko, juu juu na nini, akawa anapoa her heart, unaelewa?
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo aka make effort, anasema alivyokuwa anaumia, anaumia, anashindwa kuona, anashindwa kuona naye kwenda naye mahali kula, anashindwa vitu vyote hivyo, anashindwa kuwa open na anataka kwa sababu kaka na type yake, alafu na yule kaka akiwa na wasichana wengine anakwambia ndo wao, anakwambia yani ana ni moto yani, you understand?
Mm. Kuwa open. Mm. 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 You can do practically. Do, do, do. Ah, ah.
Unaona, kwa hiyo yani ni moto, unaelewa? Ikafika mahali dada akashindwa, yani akasema tu yule kaka akamfuata akamwambia sikutaki. It broke that sister's heart, yani ilimvunja moyo vibaya mno, unaona. Kwa hiyo akasema haya fine, akakaa akarudi tena magotini kwa Mungu. Akasema sasa nafanya, akafanya, akasema lakini kwa kuna mle mkaka yule alikuwa ananifuata. Kwa alichokifanya alikuwa anajua anafanya anapofanya kazi. Yule dada siku akaamka tu akapata courage, kwa sababu alikuwa anataka kuolewa. Unaona, yule dada alikuwa anataka kuolewa na time alikuwa anasema kama ni time yangu kuolewa. Kwa hiyo akaenda akanunua maua, akaenda akanunua kwa ofisini kwa yule kaka, akamkabidhi maua. Yule kaka akaamka akamkumbatia, akamwambia twende lunch, akafunga kila kitu tete, akampeka lunch, akaweka lile ua pale, akamwambia jamani, yani mimi nitakutunza kama ili ua, nitakunywa pa maji, nitakufanya nini, vile tu vile dada alikuwa anavitafuta kwa yule kaka yule, ehe, type.
Asante. And the one ambaye alikuwa sio her type. Oh.
Unaona, akamwambia nitakupa everything, nitakuangalia. Na yule kaka yule ambaye alikuwa sio type alikuwa hana, kwa sababu alikuwa anataka mtu mwenye nyumba, anataka kijana mzuri, na yule kaka yule problem alikuwa navyo. Huyu mwingine alikuwa hana. You understand? This is a real story. Yani this is real story. Kwa akamwambia yule kaka akamwambia nitakumwagia maji, yani kama ili ua, yani unajua sasa aliongelea ile ua. Yule dada akasema Mungu wangu, Mungu wangu. Akamwambia si nisamee na nini. Akasema ah. Kwa hiyo yule kaka sasa akaanza sasa kumfuatilia.
Mm.
Akaanza sasa yani kumuonyesha sasa mapenzi na nini na nini na nini. Yule kaka tunavyoongea sasa hivi, yani yeye anajulikana, walivyofanya oana sasa. Yule kaka ana bonge la nyumba, ana usafiri, anajulikana, yuko ni public figure, yani ana kila kitu ambacho yule dada alikuwa anavitaka.
Huwa, there we go.
That's all I'm saying.
Yeah.
That's all I'm saying. Kwa hiyo sugua magoti.
Yeah.
Sugua magoti, omba.
Ah.
Even if these are reality, reality things. Wadada wanateseka, unamfuata mtu unateseka, unateseka, unateseka.
Yeah. Yeah.
Unaona, kumbe Mungu amekupangia kitu kingine. Muulize tu Mungu, umenipangia nini?
Yeah. Kwenye hili pia, by saying so, hatumaanishi kwamba uondoke kwenye type yako alafu ufate yule ambaye unaona sio type yako kwa sababu tu ya hizi mifano ambayo tumetoa na mlingano wa mawazo ambayo tumetoa.
No, no.
Sasa unaweza pia ukajikuta umefuatwa na mtu ambaye sio type yako, ukaenda naye kwa sababu ya emotional zako, alafu ukakuta kumbe umeenda kubaya ukifikiria kwamba oh, huyu ananifuata, is not my type, lakini ngoja tunaende naye.
Ni mawazo yetu. Emotion, yeah. Niende naye tu, hapana.
You really need to focus.
Wisdom.
Wisdom inahitajika, Mungu anahitajika, prayer inahitajika.
Yeah. Yeah.
Hivi vitu vinaenda pamoja.
Counseling, yeah.
Ukihitaji counseling, nenda kwenye counseling, nayo inahitajika.
Yeah.
Wanaweza wakaja wanaume sita at one go, unashindwa kujua, alafu unakuta wachache ndio type yako, wengine sio type yako, alafu wale ambao ni type yako unaona kama wanakubali, wako 50-50, au ambao sio type yako wanakuconfuse.
Take your time.
Please take your time, Pray hard.
Yeah. Pray.
Go back to your, unaona zile vitu ambavyo umeandika, terms zako, ombea kimoja kimoja. They don't have to get all the terms that you have put down. Wanahitaji kupata hata labda 40% of 100, so usitegemee alafu the rest unakuja kumalizia wakati tayari mko pamoja. Unamtrain anakuwa jinsi wewe unavyotaka, na yeye anakutrain unakuwa jinsi yeye anavyotaka, alafu wawili mnakuwa mmepata the perfect love. Unaona, there is no hamna mtu anakuambia kwamba I need the right person. There is no a right person until wewe umfanye mtu kuwa right for you.
Yeah, lakini haubadilishi, hauwezi ukabadilisha mtu.
You can, mimi naona kuna certain places unaweza ukambadilisha mtu. Kuna kumbadilisha mtu ambapo unaongelea, ninaelewa ule utu, lakini kuna the character ambazo mtu unaweza ukambadilisha. Mfano, kuna mtu anapenda labda ye all the time anapenda like anapenda kula kila kitu in front of, bila maana kani. Kuna vitu ambavyo vidogo vidogo unaweza ukamsaidia mtu akachange, unaona. Kuna mtu ajui
Lakini mtu asiingie katika na ndoa for the intention kwamba nitambadilisha.
No, do before hujaenda kwenye ndoa, baadhi ya vitu, kuna vitu vya ku amend before hujaingia. Mfano, mtu nakwambia nikishakuoa nitaacha kitu fulani ambacho unajua ukipendi kwake. How sure are you kwamba akishakuoa au akishaolewa na wewe, ukishamuoa au ukishaolewa naye atakuwa ataacha hicho kitu? Kwa nini asiache kabla hajakuoa ili mwingie ndani akiwa clean? Usitegemee ukiingia ndani ndo clean clean ndo inapatikana kwenye, kuna sehemu ambayo yes inapatikana na kuna sehemu ambayo hivyo vitu havipatikani baada ya kuingia. So natumaini mpaka hapo mtaweza mkawa mmepata something na mmefurahia. Anything to add?
Hapana, kama bado hatujajibu,
Please tuandikie tena.
tuandike tena. Yeah, tuko kwa ajili ya kusaidiana kimawazo.
And thank you so much for joining us today. Thank you for doing whatever you're doing, subscribing, sharing, yeah, commenting, yani kututumia maswali. Yes, but please wote ambao mnanitumia maswali mngekuwa pia mna subscribe, mnafanya juhudi kusubscribe, mngetusaidia pia sana. Please.
Na wanao watch wengi wana watch lakini hawasubscribe.
Na wote ambao mna watch, please subscribe. Please, yes, subscribe please.
Tusaidieni katika kusubscribe.
Yes, tusaidie ili tupande hii ladder pamoja.
Yeah.
So asanteni sana, God bless you. We thank God as well for you, your presence, na sisi tuna acknowledge that. God bless you, God bless us. Till next time, bye bye.
God bless you. Bye.